Kabisa, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ikiwa ni kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Jina langu ni the Super Duper Striker Rahmani Yahaya, niko hapa studio na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa kabumbu, yeye si mwingine ni Yahya Lisu, yuko hapa kuzungumza kuhusu mada ya CAF. Wawakilishi wetu wawili Simba Sports Club na Young Africans wametupa karata zao za kwanza kwenye group stage au tunasema hatua ya makundi ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tuko hapa kujadili mechi hizo mbili kiundani na mwenendo wa klabu zetu hizi mbili, wawakilishi kabisa wa Tanzania. Yahya Lisu, karibu sana studio.
Asante sana bwana, vipi hali yako ndugu yangu?
Bana mimi ni mzima na buheri wa afya kabisa.
Yeah.
Na moja kwa moja hivi sasa twende tukatazame mchezo wa kwanza wa Young Africans, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wamecheza michuano ya kwanza na Al Hilal na mechi ilikuwa imepigwa pale Benjamin Mkapa. Nadhani Young Africans cha kwanza wamepoteza goli 2-0 wakiwa nyumbani.
Mm. Naam.
Ni pigo kubwa sana ukizingatia ni mechi ya kwanza na ni mechi ya nyumbani, kwa hiyo hawajatumia uwanja wa nyumbani vizuri.
Ndio. Naam.
Kiufundi Young Africans walikosea wapi kwenye mechi ile ya kwanza waliocheza na Al Hilal?
Kwenye kukosea kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo waliocheza dhidi ya Al Hilal ya Omdurman, sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye maandalizi. Kwenye maandalizi Yanga walikuwa wameshakosea kwa sababu hata kwa namna ambavyo ulikuwa unaangalia wachezaji fitness yao ilikuwa chini. Kwa wachezaji walikuwa wanaanguka uwanjani, hawakimbii kama inavyotakiwa kama tulivyozoea Dar es Salaam Young Africans. Ulikuwa ukimuona Prince Mpumelelo Dube akipewa mpira anateleza, anaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji walikuwa na fitness ipo chini, kwa sababu mimi nilikuwa ninashangaa kwa nini wachezaji wanakuwa na fitness ipo chini kwa kiasi ile, kwa sababu walikuwa na takriban wiki mbili hawajacheza mchezo wote wa kimashindano, lakini cha kushangaza wachezaji wanakuwa wana fitness ipo chini.
Fitness iko chini. Ndio.
Ndio kitu ambacho kingine kilipelekea Yanga wakafeli kwenye mchezo huo. Kitu kingine ilikuwa ni kwa namna gani Yanga na kocha Sead Ramovic ana approach ule mchezo.
Kocha mpya kabisa.
Kocha mpya ambaye anaingia kwenye kikosi hakujua ni kwa namna gani timu zinatakiwa zicheze zikiwa kwenye mashindano makubwa, kwa maana CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwalimu Sead Ramovic alifeli kwanza kwenye kuapproach mchezo na kuangalia ni kwa jinsi gani mwalimu unatakiwa ubadilike katikati ya mchezo. Ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 38, Yanga waliuchukua mchezo kwa kiasi kikubwa, kwa namna ambavyo walikuwa wanapiga pasi za wima.
Ndio.
Nikisema pasi za wima namaanisha pasi za kwenda mbele, walikuwa wako direct zaidi kwenda kumshambulia mpinzani.
Pasi za kwenda mbele.
Kitu ambacho kilikuja kuwafelisha kwa dakika 40 za kwanza ni kwa namna gani wao walishindwa kuzitumia nafasi ambazo walizipata.
Kuziconvert kwenda kwenye magoli.
Nafasi ambazo walizipata wakashindwa kuzitumia, na ukaona naam.
Kwenye nafasi hapo umezungumzia Prince Mpumelelo Dube.
Ya.
Hakuwa na siku nzuri kabisa kazini na ile ilikuwa ni siku yake, ni Prince Dube Day.
Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho hasa Dube anashindwa kukifanya kwenye mechi za hivi karibuni kiasi cha kwamba anashindwa kuwa na fitness ambayo watu wameizoea ya upachikaji mabao?
Nafikiri bado ni upepo mbaya unamkumba Prince Mpumelelo Dube toka alipotoka Azam akaenda kucheza michezo ya kimataifa akafanya vizuri, lakini kwenye michezo ya ligi Dube hajawa na mwanzo mzuri. Vile vile amecheza michezo takriban 9, hajafanikiwa kufunga hata goli moja, ana assist moja.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa juzi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Al Hilal Omdurman ukapewa jina lake, watu wakiwa na matumaini kwamba anaweza akafanya vizuri na akajitoa, kwa sababu ile mechi tunasema imebrandiwa kwa jina lake, lakini kilichokuja kutokea akashindwa pia kuziconvert zile nafasi na kuwa mabao.
Atafunga. Akashindwa kudeliver.
Ndio kitu bado Dube anapitia kwenye wakati mgumu zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kutokuwepo kwa wachezaji kadha wa kadha pale kwenye Young Africans wameonekana kwamba inakuwa ni pigo kubwa au kunakuwa na mianya mingi mingi sana.
Ndio.
Khalid Aucho hakuwepo, lakini pia Shadrack Isaka Boka hakuwepo.
Yeah. Ndio.
Ni kitu gani ambacho Yanga wanakikosa? Maana walijinadi kwamba wana kikosi kipana, pengine kukosekana kwa wachezaji wawili kiliwafanya watetereke kwa namna moja ama nyingine.
Hiyo ni miongoni mwa sababu zilizopelekea Young Africans kupoteza huo mchezo, kwa sababu wachezaji uliowataja miongoni mwao ni key players. Naposema key players ni mchezaji ambaye panga pangua kwenye kikosi anaanza, na anapoanza kwenye hicho kikosi anakuwa na faida kubwa sana. Kwa mfano mtu kama Khalid Aucho, kukosekana kwake ilikuwa ni miongoni mwa pengo kubwa kabisa la Young Africans. Kwa ukiangalia scenario ya mabao ya Al Hilal Omdurman yalivyopatikana, kwa mfano bao la Adama Coulibaly la counter attack.
La kwanza kabisa.
It means wakati Yanga wanaenda kushambulia walikuwa wameacha idadi ndogo ya wachezaji Kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya Al Hilal. Wakamwacha ma center back wao wawili kwa maana ya Abdullahi Baka pamoja na Dickson Job.
Na ni Dickson Job.
Wakati Khalid Aucho anapokuwepo uwanjani huwa anarudi nyuma kwa ajili ya kushirikiana na wale mabeki wawili, kwa wanakuwa na namba nzuri ya kiulinzi.
Kulinda mabeki. Ndio. Ya watu wengi nyuma, okay.
Lakini baada ya kukosekana kwenye ule mchezo, walikuja wakaanzisha kwenye transition Al Hilal Omdurman, wakamshambulia Yanga kwa counter attack, wanaenda kuadhibiwa. Kwao ilikuwa ni pengo kubwa zaidi, kwa sababu alikuwa anacheza na Mudathiri Yahya, ambaye Mudathiri Yahya basi yeye huwa anacheza kwenye maboksi yake mawili, sio mchezaji ambaye anaweza kastiki kwenye sehemu moja ama kwenye eneo la kiulinzi tu kwa ajili ya kuilinda back four ama back three inayokuwepo nyuma yake.
Pengo kubwa. Mudathiri Yahya Abbas. Box to box.
Kwa hiyo ilikuwa ni pengo kubwa.
Naam, hivi
Kwa Isaka Boka, unajua ni mchezaji ambaye ana speed, anaweza akaongeza akawa na numerical advantage kwa Dar es Salaam Young Africans. Naposema numerical advantage ni kwamba anaweza kaongeza idadi ya washambuliaji kwenye eneo la mpinzani.
Nyuma na mbele. Ndio. La mpinzani.
The same kwa Clement Mzize, ni mchezaji ambaye ni mgumu sana mpira unapokuwepo mguuni.
Ndio.
Kwa hiyo kutokuwepo kwao ilikuwa ni miongoni mwa sababu zilizopelekea labda Yanga kutokufunga magoli na kutokuzitumia zile nafasi.
Naam.
Lakini kukosekana kwa Aucho ni pengo ambayo ilipelekea Yanga kuruhusu magoli kwa sababu ya kutokuwa na idadi nzuri kwenye eneo la kiulinzi.
Kutokuwa na idadi nzuri kwenye eneo la kiulinzi.
Naam.
Tugeukie sasa kwa watani wa jadi Simba Sports Club. Wao wanacheza kombe la shirikisho barani Afrika na wao walicheza dhidi ya timu ya Bravos de Marquis kutoka kule Angola.
Yeah. Naam.
Mechi ambayo waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza Simba alikuwa dominant na kipindi cha pili Bravos de Marquis alikuwa dominant.
Ndio.
Simba walitumia nafasi nzuri ya penalty na Jean Charles Ahoua alifunga goli ambalo ndio liliwapatia ushindi wa mechi husika.
Ndio. Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho Simba waliwawin Bravos kiasi cha kwamba cha kulinda goli lao kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mchezo unamalizika?
Jambo la kwanza Simba walipowini ni kutumia nafasi angalau iliyopatikana. Kumbuka kwenye ule mchezo Simba walicreate nafasi tatu za kufunga magoli, lakini katika hizo tatu wakatumia nafasi moja kwa maana ya Jean Charles Ahoua akifunga kwa mkwaju wa penalty.
Za muhimu.
The same kwa Bravos de Marquez, nao walicreate nafasi hizi nafasi tatu.
Kwa penalty.
Katika hizo nafasi tatu na wao kumbuka kwamba na wao walipata mkwaju wa penalty, lakini ule mkwaju wa penalty waliopata hawakuutumia.
Walipata mkwaju wa penalty.
Hiyo ni kutokana na ubora wa Musa Pinpin Camara.
Hawakutumia vizuri. Tusali hapo sasa.
Yeah.
Musa Pinpin Camara ubora wake ulikuwa ni wa kiasi gani, kiasi cha kwamba alisave saves nyingi kweli kweli ambazo pengine ingekuwa sio yeye, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine sasa hivi na Simba pengine asingepata alichokipata kwenye mchezo husika.
Yeah. Yeah, kwenye ule mchezo Musa Pinpin Camara alifanya save kubwa tano. Katika hizo tano akasave penalty moja, akaondoka na clean sheet.
Ndio.
Ni Musa Pinpin Camara ambaye katika michezo 9 ya ligi kuu amefanya saves 12.
Clean sheet.
Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye alionyesha uwezo wake mkubwa kwenye ule mchezo.
Ndio.
Kumbuka hata mchezo kati ya Simba na Al Hilal, Al Ahli Tripoli, yeye ndo aliibuka kama shujaa kwa sababu uwepo wake na kazi yake aliyoifanya golini ilipelekea Simba kufuzu kuelekea hatua ya makundi.
Al Ahli Tripoli aliibuka kama shujaa.
The same kwa mchezo uliopita kati ya Simba na Bravos de Marquez, alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha lango la Simba linabaki salama.
Ndio. Na Bravos de Marquis. Naam.
Amekuwa ni goalkeeper ambaye ni sweeper. Naposema goalkeeper sweeper, ni goalkeeper anayotoka kwenye eneo lake la kucheza, anaenda mbele zaidi kuwa kama mlinzi wa mwisho kucheza ile mipira inayokuja.
Naam.
Kwa hiyo Musa Pinpin Camara so far ni goalkeeper ambaye ana deserve kwa quality aliyokuwa nayo, na watu inabidi wakumbuke na waliweke akilini kwamba kile anachokifanya Musa Pinpin Camara ni kazi yake na ni kazi ya goalkeeper.
Ni kazi yake. Ni kazi ya goalkeeper.
Yeah.
Naam. Goalkeeper sweeper, goalkeeper ni kazi yake. Hivi sasa nikwambie tu hatuna la ziada hapa studio. Cha msingi na cha sekondari ni kwamba wewe mtazamaji wa Mlimani TV endelea kuitazama Mlimani TV kila siku, vipindi vingi kweli kweli vya Mlimani TV uvitazame kwa sababu tunaelimisha na tunaburudisha pia. Mimi ni Super Duper Striker Rahman Yahaya, nilikuwa na mgeni hapa studio ambaye ni mchambuzi wa soka, mchambuzi wa kabumbu Yahya Lisu. Mpaka wakati mwingine tena nikwambie mimi chao chao.